Lugha ya Kiswahili. Na hapa hii kompyuta ambayo tunaona ni aina ya laptop, sababu kuna aina mbili ya kompyuta, kuna laptop na kuna desktop. Laptop ni kompyuta mkononi, desktop ni kompyuta ambayo inabaki kwa ofisi. Hii laptop ni kompyuta muhimu sana, unaweza itumia. So iko na vitu kadhaa, kwa mfano hapa kuna nafasi ya kuweka flash disk, ingine nafasi ya kuweka internet na ingine nafasi ya kuchajia hapa nyuma. Ukiweza kuicharge unaweka cable hapo. So iko na nafasi nyingi tofauti tofauti, na hii ambayo tunaona hapa mbele ni keyboard. Yani ukitaka kutype, kutaka kuandika unaweza tumia hii keyboard hapa. Na hapa kuna nafasi ya kuwasha. Hapo ni kuwasha peke yake, sio kuzima, maana kompyuta si kama redio. Si ati ile mahali ambapo unawashia ndio mahali ambapo unazimia, hapana. Hapo unaweza washa, lakini kwa kuzima unazima kupitia settings huko ndani. Sawa, nitakuonyesha namna ya kuzima kompyuta. Sawa, karibu sana, karibu kwa wote. Basi acha tuweze kufungua kompyuta hii na niweze kuwaonyesha vitu kadhaa ambavyo tunaenda kujifunza. Leo tutajifunza vitu vitatu. Ile lesson ya kwanza tutajifunza Windows peke yake, lakini lesson ya pili tutajifunza pia kuhusu kitu ambayo inaitwa Microsoft Office. Kisha baadaye tutajifunza internet. Yani ni vitu vitatu: Windows, Office pamoja na internet. Karibu sana.
Yes, karibu tena, naenda kuwafasiria sasa namna ya kutumia kompyuta. So niko na kompyuta hapa ya laptop ambayo naenda kuwafasiria namna ya kuanza kuitumia mwanzo hadi mwisho. Lakini leo tutaona kwanza kuhusu program moja ambayo ni Windows, namna ya kunavigate, namna ya kutumia Windows. Maana tutajifunza kuhusu vitu vitatu. Ya kwanza itakuwa ni kuhusu Windows, ya pili itakuwa ni kuhusu Office, ya tatu itakuwa ni kuhusu internet. Okay? Acha tuanze na Windows. Hii ndio Windows ambayo tuko nayo hapa, na kompyuta ni kama nyumba. Unaona, nyumba, ukinunua nyumba au ukiwa na nyumba, kuna vitu unaweza kuweka ndani. Kwa mfano, unaweza enda sokoni unanunua viti unaleta ndani ya nyumba, friji unaweka kwa nyumba, microwave unaweka kwa nyumba, carpet unaweka kwa nyumba. Kompyuta nayo pia si ati ilikuja na kila kitu, hapana. Kompyuta ilikuja iko empty, iko void. Sasa kazi ni kwako wewe mwenye kompyuta uweke vitu ndani. Kwa mfano, unaweza weka music ndani, unaweza weka video ndani, unaweza weka photo ndani, unaweza weka document ndani, unaweza weka pia application ambazo tunaita kwa simu application, lakini kwa kompyuta tunaziita software. Unaweza pia ziweka ndani ili uweze kuviweka ndani na baadaye unaweza kuvitumia. Sasa hivi ndivyo inaonyesha kompyuta. Mkiona vizuri iko na mambo mengi sana, lakini leo nitawafasiria vichache tu. Na kuweza kuwasha kompyuta iko tofauti na kuweza kuzima. Vile uliwasha kompyuta, kuna vile unaiwasha, kuna button ambayo nimewaonyesha, lakini kuzima si ati unafinya kwa hiyo button inazima, hapana. Ukifinya kwa hiyo button itapoteza ndio mwangaza, lakini bado kompyuta inaendelea kufanya kazi. Kuzima kompyuta ni kufanya settings. Hizo settings ni namna gani wanazima kompyuta. Unaona hapa kuna button inaitwa start. Ukifinya hapo inaleta hizi vitu. Hapa mwanzo kuna button inaitwa power. Ukiklik hapa itakuletea ututu option tutatu. Ya kwanza ni sleep, yani ukitaka kuweka kompyuta yako kwa njia ya kulala itazima mwangaza lakini bado inaendelea kufanya. Hapa kuna option nyingine inaitwa shutdown, yani kuzima kompyuta vizuri na inazima kabisa na betri haitaendelea kufanya kazi. Na hapa option ya tatu ni restart. Hii ukifinya hapo kompyuta yako itazima, kisha hapo hapo inajiwasha tena. Okay, tunamaliza hiyo. Tofauti na hiyo, kama unaona kwa screen yangu kuna tuvitu tuko hapa mbele. Hutu tunaita hutu tuvitu icon. Hizi vitu zinaitwa icon. Icon ni nini? Ni kitu ambayo iko hapo inaweza kusaidia kwa njia fulani, na kuna aina mbalimbali za icon. Kwa mfano kuna hii ni icon ya application. Mfano kwa simu yako pia uko na icon mbalimbali za application. Kwa mfano uko na WhatsApp, uko na Chrome, uko na Facebook, zinakuanga hapo kwa screen yako. Pia kwa kompyuta nayo ni hivyo. Lakini kompyuta hiyo haionyeshi icon ya application peke yake, inaweza kuonyesha hata ya vitu vingi sana. Maana ile vitu ambayo unatumia kwa simu ni kidogo sana kuliko kompyuta. Kompyuta unatumia vingi sana. Hapa tunaona icon ya application. Kuna application moja inaitwa Google Chrome, hiyo ni icon moja. Hapa pia kuna icon nyingine hapa inaitwa ni folder.
Yote na sio application lakini folder. Hii folder unaweza weka vitu vingi ndani. Kwa mfano tukiklik mara mbili, ukiona hapa kuna vitu vingi ambavyo imeweka ndani. Ya kwanza tumeweka hapa kuna music. Tumeweka kwa hii folder na tunipatia jina. Hapa kuna ya pili inaitwa letter. Hii ni document. Si music hapana, hii ni document. Inaweza kuwa labda ilikuwa ni barua fulani ukaweka hapa. Ya tatu hapa kuna photo. Kumbe unaweza weka photo kwa hiyo folder. Na pia ya mwisho ni video. Yaani vitu vingi unaweza weka kwa folder moja, unaweza weka vitu vingi sana. Unaweza weka music, unaweza weka mabarua, unaweza weka photo, unaweza weka mavideo na vitu vingi tofauti. Hata application unaweza weka hapa. Unaweza chukua hii na ileta hapa, na njoo tena naweza chukua hapa na iweka hapa. Unaona? Nitawaonyesha namna ya kuiweka na kuirudisha. Kuna vile naweza vuta hii video nitawaonyesha. Lakini nilikuwa nataka niwaonyeshe kwanza kuhusu hii folder inaweka nini, namna gani ya kuitengeneza nitawaonyesha. Hapa pia kuna ingine icon. Hii si application wala si folder kama hii, lakini hii inaitwa recycle bin. Kila kompyuta inakuanga na hii. Hii ni mahali ya kuangalilia vitu vyote ambavyo ulivuta. Kwa mfano nikisema nivute kitu fulani, hii nina click upande wa kuume ya mouse yangu, nitaonyesha namna ya kuclick, kisha nashuka chini hapa wanaandika delete. Nikiclick hapo ina delete. Inaenda wapi? Inaenda hapa mara moja hapa kwa hii recycle bin. Nikiclick mara mbili hapo inafungua hizi vitu, inanionyesha folder ambazo nilikuwa nime delete. Kwa mfano hii, niki double click tena wananiambia unataka kui restore, yani nirudishe mahali kwenye ilikuwa, ndio. Na click hapo restore, alafu okay, inarudia kwenye ilikuwa, njo hii. Sasa hii folder, acha niwaonyeshe hii folder. Hii si ndio hiyo folder. Nikiclick mara mbili inanionyesha hizi vitu, unaona. Nikitaka kuziona kwa njia nyingine na click hapa view, kwa mfano na select large, inanionyesha vile hizi folder zinaonekana kwa kompyuta. Unaona hizi folder niliweka music, nikaweka letter ambayo ni document, nikaweka picha, nikaweka pia na video. Unaona? Nikiangalia upande wa kushoto kuna folder zingine zimeletwa ambao unaweza weka kama kila kitu nafasi yake ambazo zilikuja kwa kompyuta. Ukiona hapa juu hapa kuna document, naweza weka document ambazo ninataka. Kuna music, naweza weka music ambazo ninataka, naziweka hapa. Kuna picture, naweza weka picha zote ambazo nataka hapa. Kuna videos, naweza weka video zote ambazo ninataka hapa. Nikitaka kuzima, yani kutoka kwa hii folder, hapa kuna buttons tatu. Ya kwanza hii inakaa minus ama mwe. Nikifinya hapa, hii folder ninaileta huku chini itakaa hapa. Nikifinya hapa katikati naifanya inakuwa kidogo. Nikifinya tena hapa hapa na maximize inakuwa kubwa. Hapa tena kidogo, hapa kubwa. Hapa kwa X maana nataka hii itoke ndani, ku close, yani kufunga hii folder. Ilikuwa njoo hii. Niki double click tena kwa hayo inafunguka, inanionyesha hizi vitu. Niki click kwa hii X inatoka. Sawa? Basi tunamalizana na ile folder. Kuna kitu nataka niwaonyeshe kuhusu namna ya kuweka music ama kitu chochote kwa hii folder na namna ya kucopy, namna ya kudelete, yani kukivuta, na namna ya kuplay music. Hii folder na hii double click. Nikiclick mara mbili inafungua hii nafasi iko na hii vitu kadhaa. Hapa kuna music inaitwa Calling My Name. Nikitaka kuitoa kwa hii folder, kuizima itoke, nina click hapa, naona ina change color. Kwa hii mouse yangu yenye niko nayo, nina click button, yani button ya left, ya right, sorry, inaleta hii maandiko. Nikishuka chini nikisoma vizuri, hapa kunaandikwa delete. Nikiclick hapo imedeletiwa, yani imetoka. Na ukumbuke niliwaambia kuna nafasi ya kuangalia kila kitu yote ambayo ulidelete, kuna nafasi ya kuipata. Mnakumbuka hiyo nafasi? Acha nifunge hapa. Tunaenda hapa, tuna double click hapa. Unaona hii recycle bin, nikiclick hapo ile music ilikuja hapa. Nikitaka kuirudisha tena na click tu mara mbili, popo, inaleta hii kitu inasema restore, na click hapa restore, puku, inarudi nafasi yake, na click okay, ilisharudi. Acha nifunge hapa, Niende nifungue hii folder, hiyo music ilikuja tayari nafasi yake. Sawa? Hiyo ni kudelete. Nataka nionyeshe kuhusu kucopy. Na click kwanza hii music hapo, nataka kuicopy niweke kwa folder nyingine au nitoe hapa niweke hapa kwa hii music, hii nafasi ya music. Nikiklik hapo unaona kuna empty. Acha nirudi nyuma. Kurudi nyuma ni kuclick hapa. Sawa? Sasa hii music kusema nitoe hapa kwa hii folder, niiweke hapa kwa hii nafasi ya music, nafasi yake. Nina click tu hapo, then na click button ya kuume, ninashuka chini, kuna nafasi inaitwa copy. Kuna nafasi inaitwa copy, nataka niikopie kwanza, lakini hii haitavutikana original, itabaki tu. Sasa nataka chukua copy yake niweke mahali pengine. Nikikopi hapo, nina click hapa kwa music, nina click tena hapa kwa empty, right click, alafu nakuja hapa paste, ndio inakuja hapa. Niki double click kwa hiyo muziki naweza iplay. Acha tuone. Hapa music ina play. Unaona? Nikienda hapa inaenda natambukia. Okay. Ilikuwa ina play. So hiyo ni music ina play. So inakuwa hapa. Hapa ni kurudi nyuma, nikirudi nyuma inarusha kwa hiyo folder ya kitambo, copy yake ilibaki hapa. Sawa? Nilikuwa nimekopi. Nikiwa nataka yote kuitoa mara moja, itoke hapa iende hapa kwa music. Kuna njia mbili. Acha kwa nivute hii moja na click hapo na right click ninavuta. Sawa? Acha nirudi sasa huko. Si ndio ile music. Nataka ni itoe hapo ni deplace. Nili right click, donc naenda mpaka kucut. Na click cut. Kisha naenda hapa kwa hii folder hapa ya music. Hii unaona iko vid, yani empty. So na right click tena hapo na ipaste. So inakuja hapa. Donc kule kwa nilitoa haiko tena. Kuverify mzuri na rentre narudi. Donc haiko tena hapa. Sawa sawa. Ilishatoka tayari. So inakuwa hapa. So zinaweza kuwa mingi sana na naziweka tu hapa, naziweka vizuri bila shida yote. Kumbuka hizi button ambazo ziko hapa, hii ni kuminimize. Nikifinya hapa inashuka hapa chini. Njoo hii. Okay. Kuna hii kuminimize, kuna hii kuweka kidogo, ama nikifinya tena hapa katikati inakuwa kubwa, na hapa ni ku close, kufunga. Hiyo ni ya siku ya leo. Ya kitu ingine, kuna hizi vitu zingine ziko hapa chini. Kwa mfano hapa naweza weka application zingine hapa chini. Hii Chrome yenyewe iko hapa, njoo nimeweka tena hapa. Ni kuifanya tu hivi inakuja hapa mara moja. Sawa? Ya kuna application zingine, kwa mfano WhatsApp njoo iko hapo. Ziko mingi tu tofauti tofauti. Na hapa kuna vingine nani zingine icons tena muhimu sana kwa kompyuta. Kwa mfano hii ni ya kuonyesha sauti, kama iko kitu nikifinya hapa nataka niongeze sauti. Okay. Kuna ingine hapa ni ya kuonyesha network, kama niko connected kwa Wi-Fi, nikifinya hapa inanionyesha. Kuna hii ni ya mambo ya kamera. Hii ni mambo ya charging, kuonyesha vile battery yangu inaendelea kucharge. Hii ni mambo ya kujiconnect kwa drive. Hii ni mambo ya Bluetooth kama ya simu tu, nikitaka kupokea kitu chochote kutoka kwa simu ama nikitaka kuconnect hii kompyuta na simu kupitia njia ya Bluetooth naweza tumia hapa. Kuna mambo ingine iko hapa, kwa mfano nikifinya hapo nataka niongeze mwangaza hapa, na hapa nataka ni connect computer kwa kitu kingine chochote, kwa mfano TV na mambo ingine. Na ikiwa labda niko kwa ndege, naweza finya hapa kuweka kwa flight mode. Hata kwa simu inakuanga kila pare. Kompyuta nikitaka kuweka kwa flight mode nafinya hapa ili network isiingie, isilete shida mahali ambapo niko. Sawa sawa. Hizi ndio mambo kadhaa. Kwa nafasi nyingine nitawaonyesha Namna ya kufanya mambo mengine tofauti, lakini acha nikuonyeshe tu kutengeneza folder. Hii folder tunaitengeneza namna gani? Ilikuja kwa kompyuta? Hapana. Una click hapa tu upande wa kuume, alafu huku chini wanaandika new. Ukifinya hapa, usingue na finya, weka tu hapa akaka kitu, enda upande wa kuume, itakuletea vitu mingi hapa, alafu hapa juu wanasema folder. Alafu ukifinya hapo inakuletea new folder. So unatakiwa kuipea jina, una type kwa mfano hii folder unaipea jina videos. Kisha una click pembeni, tayari umetengeneza folder na ukaipea jina videos. Ukiklik mara mbili hamuna kitu, so unaweza weka vitu humu ndani. Kwa mfano acha ni click hapa kwa kuifanya kwa kidogo, ninaivuruta hapa pembeni. So kumbuka hii folder iko na vitu, lakini hii haina. Acha niangalie yenye iko na vitu. Ya, naona iko na letter, iko na photo na video. Nikichukua hii video na right click hapo na finya hapa cut. Cut ni kuitoa hapo kuiweka huko. Sawa? Nimeicut hapo, nataka niiweke hapa hapa. Nakuja hapa nafinya hapa na right click tena kwa mouse yangu, nashuka hapa, kuna mahali inaandikwa paste. Nikifinya hapo tu inakuja hapa. Hapa haiko tena, lakini inakuwa hapa. Sawa? Inakuwa mahali ambapo niliandika videos. So hapa naweza close na close na hii iko na video hii haina. Sawa sawa. Okay. Naweza weka ingine nasema document, na right click hapa, nakuja hapa new folder, naweka document. Sawa. Nikiclick mara mbili, double click haraka haraka, inafunguka hivi. So kumbuka hii folder yenye iko hapa iko na document fulani, nikiclick njoo hii iko na letter na photo. Acha nifurute kando. Nikifinya hapa kisha nabakiza nani, naipeleka, nabakiza mouse alafu naipeleka upande wa yote nataka, inatembea. So hapa kuna letter. Kuna vile naweza ifanya tu hivi, nakuja hapa naivuruta hapa, ama natumia njia ya click upande wa kuume then na cut, kisha nakuja hapa na click tena nafinya paste, yani na kupe ninakolea hapa, hiyo letter inatoka hapa inaenda hapa. Sawa. So hapa nilikuwa na hii folder moja inaitwa test folder, nimetengeneza ingine video, nikatoa hiyo video humu nikaweka humu, nikatengeneza folder ingine hapa ambayo inaitwa document, nikatoa document moja hapa nikaiweka hapa. Sawa sawa. Unaweza tengeneza mingi. Kuna watu wengine kompyuta na yalanga vitu mingi sana kwa sababu wako na vitu mingi waliweka weka ndani. Sawa sawa. Kumbuka kuzima kompyuta ni wapi? Tunakuja hapa, poof, unafinya hii button ya kwanza ya power, poof, inakuletea hizi option tatu. Unafinya hii moja inaitwa shutdown. Ukifinya hapa tu kompyuta inajizima mara moja. Sawa sawa. Hiyo ndio mafupi kwanza siku ya leo. Siku nyingine tutajifunza somo lingine kwa muda unaokuja. Asante sana. Asante.